Na ndio maana tumeweka mechi bure. Imewekwa mechi bure, sisi tuna kazi yetu. Nyinyi mtakuja kuelewa leo Yanga ina kazi gani baada ya kuisha ndani ya dakika 90. Na mtakuja kuelewa kwa nini mashabiki wameingizwa bure baada ya kumaliza dakika 90.
Ndio lengo kubwa.
Lengo kubwa kabisa.
Mko nyuma Nasoro kwa bao moja dhidi ya Strikers kutoka Malawi, na mmeona namna wamba walivyotua, wana vibe kweli kweli, ni kama kuna kitu wanakuja kukitafuta hapa.
Sisi tunajua mechi imeisha kipindi cha kwanza.
Mechi imeisha.
Kipindi cha kwanza Malawi. Tupo nyuma ya goli moja. Sawa, mechi kipindi cha pili inachezwa leo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sawa, wamekuja wamecheza, waje wavue nguo, waje walie, waje wanune. Uwanja wa Benjamin William Mkapa leo ndo wataenda kuujua kwa nini umeitwa uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Uwanja huu Nasoro umewahi kuwadhalilisha. Msimu uliopita mlihitaji goli moja tu kwenda hatua inayofuata baada ya kufika makundi. Kipi hasa kinawaaminisha leo kuona kwamba uwanja wa Mkapa leo unaenda kufanya maajabu yake?
Uwanja mnasema umetudhalilisha, lakini uwanja umeupa Yanga mafanikio, na hilo msilisahau kulizungumza. Mimi matumaini yangu makubwa, sisi wataalamu wa kubadilisha haya matokeo.
Watu kasi.
Sisi ni wataalamu wa kubadilisha matokeo. Hichi kitachoenda kufanywa uwanja wa Benjamin William Mkapa leo sio kitakuwa Yanga ndio wanachokifanya mara ya kwanza. Sisi tulipigwa ugenini na Belouizdad goli 3. Watu wote mlitukatia tamaa. Sawa, Belouizdad wamekuja uwanja wa Benjamin William Mkapa walichukua chuma 4. Si ushanielewa? Hawa wamekuja shehe wangu wanaongoza goli goli moja.
Goli moja.
Uwanja wa Benjamin William Mkapa utaenda kuamua.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Utaenda kuamua.
Uchizi Vunga, jina ambalo linawakera sana mashabiki wa Young Africans na kuwafurahisha mashabiki wa upande wa pili. Inaonekana kuwa ni mwiba kwa upande wenu.
Sisi hatuna mwiba. Huyo unamzungumzia Mchizi Vunga kafunga goli moja. Kuna mtu mmoja alikuwa pale Belouizdad anaitwa Osama. Tupo kule katika goli 3 tumefungua sisi. Osama alifunga goli 2.
Goli mbili.
Alipokuja uwanja wa Benjamin William Mkapa kupata hata goli offside. Kwa hiyo labda mimi kugea ahadi. Hii clip weka.
Nipe ahadi hiyo.
Yanga kama leo hajaingia hatua ya makundi, mimi nitatoka hapo nje hapo. Shabiki wa Simba wote wanaotoka nenyewe mdomoni.
Nasoro, wachezaji wa Strikers wakati wanafika hapa walisema kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo nyepesi kwao. Pengine Nasoro leo mnakuja kuwaziba midomo wale wachezaji wa Strikers.
Shehe wangu, leo sisi tunaenda kucheza hatua ya group stage. Leo tunaenda kutangaza hatua ya group stage. Iwe mvua, iwe jua, iwe masika, iwe kiangazi, kufa lazima. Nimekuambia kama tunaenda kupoteza mechi ya leo, sisi hatuingii makundi. Mimi natoka hapo nje hapo wa Benjamin, kila shabiki wa Simba ataninyea mdomoni.
Unasema unajiamini sana Nasoro, kitu gani kinakupa imani?
Nakwambia kila shabiki wa Simba ataninyea mdomoni. Shehe wangu, leo watu wanaenda kuangalia gharika. Hii kanayo na mkitoka mnitafute, nakwambia hii leo tunaenda kufanya gharika.
Nasoro, mlimuondoa kocha Ramon Folz, mkaona kama ndio tatizo.
Ndio alotufungisha kule, sio tatizo.
Kwa ni tatizo kweli.
Sisi kule alitufungisha mwalimu, shehe wangu.
Watu wanasema kikosi chenu sasa hivi kimeshuka, sio bora. Mnamsingizia mwalimu.
Mtu anakuambia Yanga kikosi chake kimeshuka, muangalie vizuri, ana akili timamu au hana? Sawa. Yanga msimu tokea uanze mpaka sasa hivi kacheza mechi za mashindano 7. Katika mechi za mashindano 7 kafungwa moja, kasuluhu moja, kashinda 5. Unawaambiaje Yanga ameshuka?
Kwa nini mmemfukuza kocha kama Yanga haijashuka? Na matokeo hayo mmearidhika?
Kocha kule kaenda kutuzingua, anatoa beki anatia forward. Kocha ndo anataka sisi tufungwe. Imekufa midfield. Kocha anaenda kubadilisha striker.